Tuko Iowa Des Moines na bado tunaendelea na mastori. Tumekutana na blaza hapa, atajitambulisha yeye mwenyewe, anajulikana kama msanii, lakini tuseme majina ndio ametutoka kidogo. Blaza, habari ya saizi?
Salama.
Uko poa?
Naam.
Ya, kwa majina watazamaji wa Family Online TV wangetaka kujua majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa EZDO, kwa urefu EZDO Boy.
EZDO Boy, hilo sio jina kabisa kama jina geni, maana kuna ngoma ambayo tuliwahi kusikia kutoka kambini wakati bado tuko kambini, ile ngoma ilivuma sana. Ilitokana nini na tuseme idea ilitokaje wewe na mtu ambaye wewe upo Marekani na mtu yupo Afrika, hii idea ilitoka wapi kabisa?
Unajua music anasemaga siku zote muziki ni kitu ambacho hata kama unajua kwamba uelewe lugha, beat tu inakuwa inatambulisha kitu. Na isitoshe mimi ndo nilifanyaga ile idea ya ile ngoma ambayo unaongelea wewe. Baada ya kuwazaga kuhusu ile idea, mimi niliamua kutafuta wale majamaa wa Afrika. Kipindi hicho kina Emoto alikuwa angalia Afrika, tukafanya ngoma. Mimi ndo nilitoa idea nikawaambia tufanye hiki hiki na hiki na hiki na hiki. Mwisho siku ikatokea ile ngoma ambayo wewe unaiongelea sasa hivi. Yeah.
Hivi tutegemee nini? Au mashabiki zako ambao wanakutazama kabisa wako muda hawapati ngoma zako hivi, na nini kitakachoendelea muda huu? Maana wapo kimya na wanasubiri ngoma kutoka kwako EZDO.
Yeah. Nafikiri ngoma yangu ya mwisho mimi kutoa nilitoa I think video ingali kama na miezi miwili aidha mitatu nyuma. Yeah, ndio ngoma yangu ya mwisho mimi kutoa, nilishirikisha Wiz Gang, msanii kutoka pale Afrika ya kambini pale. But I think miezi miwili au mwezi mmoja ambao nakuja hapa mbele mambo yatakuwa vizuri, nitatoa vitu vizuri, nitatoa ngoma nzuri, watu wataenjoy. Unajua mimi siku zote natoaga ngoma nzuri ili kufurahisha mashabiki zangu.
Baadhi ya watu wanasema kwamba wasanii waliokuja Marekani huwa wanafeli sana, na nyie so tuwawekee kufeli. Hii inatokana na nini hadi mtu aseme wasanii wa Marekani huwa wanafeli? Hii inatokana na nini?
Wasanii wa Marekani wao hawafeli. Aidha tukisema wasanii ambao walikuwa kambini wakifika huko Marekani wanafeli, hiyo kidogo naweza nikasema watu wanakuwa wanaogopa. Kwa sababu gani? Maisha ya Afrika ni maisha ya Afrika na huku ni ya huku. Ukiangalia mziki ambao watu wanafanya wa Afrika na maisha ambao na mziki ambao watu wanafanya wa huku ni kidogo iko different, because kule wanakuwa wako na muda mwingi sana, hawana kazi, hawaende kwenye company, wasomi. Wasanii wengi kule kambini wanakuwa maisha masomo, hawana cha kufanya, wako nyumbani muda wote. Lakini huku sie utakuta msanii anasoma, na kama msanii asomi basi msanii anafanya kazi. So unajikuta ile siku nzuri za kufanya kitu kizuri au za kufanya mziki ili uandike kitu kizuri ni Saturday and Sunday. Saturday na Sunday zinakuwa ni siku kidogo zinakuwa ni zenye msanii hautafanya kazi siku hiyo. So unaweza ukapata muda wa kutengeneza kitu kizuri afu ukajipanga kwa sababu ya kwenda studio. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Wasanii wa Afrika na huku tofauti ni hivyo, wale wakula wanakuwa wana kazi, wale wakula wanafanya kazi, lakini wanatutegemea si wasanii wa huku, aidha watu wa huku ili kuwasupport wao.
Kwa hiyo kwa upande wako, kama mashauri wale ambao wanasema kwamba tunafeli sana, wao unaweza ukawaambiaje?
Sisi hatufeli, sema tu maisha Marekani ni Marekani, Afrika ni Afrika. So lazima tu kutakuwa na tofauti ile ya Marekani na Afrika. Lazima tu wewe mwenyewe utaona hiyo distance, aidha unaweza uka separate Marekani na Afrika, wewe mwenyewe tu unaweza ukaelewa.
Asante sana. Hebu waage mashabiki zako ambao wanakutazama kwenye Family Online TV.
I go by the name EZDO Boy, EZDO hapa mnyama mchumbaji. Nafurahi kukua hapa, lakini tushukuru Mungu kwa kila kitu, tupambane, ngoma zinakuja back to back. EZDO Boy, you know what's up.
Wale gale ni Family Online TV.